Kuacha enzi juu akashuka chini. Asante Yesu, tunakutukuza, wastahili heshima zote. Ni upendo mkuu alotuonyesha, kuacha enzi juu akashuka chini. Asante Yesu, tunakutukuza, wastahili heshima zote. Hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu ya Mwana-Kondoo. Twapaswa kuamini na kufuata mwongozo wake, maana hakuna aliyetoa vitu ili Yesu aje kufia. Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Ni upendo mkuu alotuonyesha, kuacha enzi juu akashuka chini. Asante Yesu, tunakutukuza, wastahili heshima zote. Ni upendo mkuu alotuonyesha, kuacha enzi juu akashuka chini. Asante Yesu, tunakutukuza, wastahili heshima zote. Ni upendo mkuu alotuonyesha, kuacha enzi juu akashuka chini. Asante Yesu, tunakutukuza, wastahili heshima zote.
Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Mmemkataa Bwana, nimesema Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu tena. Kwangu imekuwa ni baraka sana kuja kanisa la Kishiri, na niwape tu salamu ya kwamba ofisi za jimbo zinawasalimu sana. Mwenyekiti wetu Mchungaji Erasto Musa Nzumbi pamoja na Elda Mwita Machage wanawasalimu sana. Wao wako kule Igombe, wamekwenda kusali na kuwatia watu joto la kiroho, na mimi nikasema basi niende Kishiri nami nikatiane nao joto la kiroho. Kwa ninamshukuru Mungu ya kwamba nimefika eneo hili la Kishiri. Tuliongea na mchungaji hapo mwanzoni, lakini ikatokea dharura, na leo hii jana usiku kulikuwa na maeneo mengi sana ya kwenda, lakini Bwana akaniambia nenda Kishiri. Kwa hiyo nimekuja hapa Kishiri na namshukuru Mungu sana. Nikushukuru sana Pastor Amos Magere. Ninafurahishwa sana kuwa na mchungaji Amos Magere. Ukiona mtu ambaye ana dashboard anaweza akasoma, tukapima ukuaji, tukaona alikuta mangapi, na hapo nafikiri ni kwa sababu amekaa muda mchache. Kule Katoro kule alikuta makanisa 8 akaacha 30. Kwa hiyo alizalisha 22. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Pastor, Mungu akubariki sana. Ni mchungaji mwenye heshima. Unajua ukisoma na mtu lakini bado mkaheshimiana, ni kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu anaweza akakuchukulia poa.
kwamba huyu ni mwana mshikaji. Anajua hapa ni kazi na tunaheshimiana kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo nikushukuru sana pastor. Sasa nilikuwa namuuliza kwani mke wako hajaja leo? Akasema nilipitiwa. Sasa mama yuko maeneo fulani. Yuko wapi? Mama, asante sana. Barikiwa sana. Usimhesabie hatia, furaha yake imekuwa kubwa. Ya, usije ukasema sasa mbona ulinisahau. Kwa hiyo kwa niaba yake nimekutambulisha. Nimefurahi kwamba nimewaona watu pia ninaowafahamu. Wengine nilikuwa nao NGBF kina Mwalimu Salum, Mungu akubariki sana. Simama upunge mkono. Mwalimu simama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mke wake yuko hapa. Bwana akubariki sana. Sasa nyinyi mna kazi za kufanya na mnafahamu. Sijui hapa kama mbona muimbi kwaya? Hilo ni swali kila mtu atajitafakari mwenyewe. Ila hawa tangu niwafahamu ni waimbaji na walikuwa wanatutungia nyimbo. Walitunga wimbo mmoja unaitwa Nyamongo Net Event. Nyamongo Net Event alisoro huyu mama. Kwa hiyo wana vipawa hivyo na ninashukuru sana. Sasa ili nisichukue muda, natamani tuingie kwenye tafakari mchana huu wa leo. Tusimame. Mgeukie jirani yako. Natamani tuombe kidogo, wewe na rafiki yako. Njoo Roho Mtakatifu, moyo wangu ni yangu Roho Mtakatifu, njoo nijaze sasa, utaka nia njoo nijaze sasa. Utaomba na jirani yako, msiombe vitu, ombea tu ibada, ombea tu ibada. Mmoja ataomba kwa dakika moja na mwingine dakika moja. Ombea tu ibada hii, tukutane na Mungu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mahala pa siri mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu umetupatia siku nyingine kwa ajili ya ibada. Tunaikabidhi ibada ya leo mikononi mwako, ukatawale wewe katika kila hatua, na jina lako liendelee kutukuzwa sana. Asante kwa sababu umesikia maombi haya, na kupitia jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, amina.
Amen. Baba na Mungu wetu, tafadhali kaa katikati yetu, ikubali ibada ya leo, zungumza na mioyo yetu, tuhudumie Yesu, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Basi tuketi. Wenye Biblia pamoja nami wafungue kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 17. Waliofungua pamoja nami waseme amina. Yohana Mtakatifu sura ya 17. Na leo nitakuwa ninafundisha na kuhubiri, na ninaomba unifuatilie kwa karibu sana katika sura ya 17 Nataka niwahakikishie tutakaa kwenye aya ya 3. Somo la leo lina kichwa kinachosema, je, unamjua? Muulize jirani yako, je, unamjua? Muulize tena, je, unamjua? Asante sana. Wacha niende hapa katika sura ya 17 ya kitabu cha Biblia, kitabu cha Yohana Mtakatifu, ndiyo inayoitwa sala ya Bwana. Pastor, una maana gani? Mbona sisi tunajua Mathayo 6? Ndiyo, Mathayo 6 Yesu anawafundisha wanafunzi namna ya kuomba, ila sura ya 17 katika kitabu cha Yohana Yesu anaomba yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii inaitwa sala ya Yesu mwenyewe, maana aliyeomba ni Yesu mwenyewe. Sasa nenda mbali kidogo, ukisoma sura ya 17 ya kitabu cha Yohana ina upekee wake sana tu, sio moja, sio mbili. Moja ni ndiyo sala ndefu iliyowahi kusaliwa na Yesu kwenye Biblia yote. Sura ya 17 inadhihirisha ukuhani wa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu moja ya kazi ya kuhani ilikuwa ni kupatanisha watu waliotenda dhambi, na ndio maana alikuwa kuhani ana siku inaitwa Yom Kippur, siku ya atonement, ya upatanisho. Yesu Kristo katika sura ya 17 ndiyo eneo pekee analosali na anasema, Mungu, ninawaleta hawa, ninawaleta kwako, sio tu hawa na hata wajao watakaoamini. Yesu anamaliza. Na katika sura ya 17 ni sura pekee inayotoa tangazo. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 2, Yesu anapofanya muujiza wa kubadilisha maji na kuwa divai, anamwambia mama, una shida gani na mimi? Maana saa yangu haijawadia. Akifika 17 anasema, Baba, saa yangu imekwisha kufika. Kwa hiyo hii sura hii ina upekee sana, kwa sababu wakati inaandikwa ni tayari Yuda ameshamsaliti Yesu. Wanafunzi walioko ni 11, na inaonekana ni usiku usiku usiku, wakati Yesu anaingia kwenye kusulubiwa. Kwa hiyo haya ni maneno, ni farewell, ni maneno ya mwisho ya Yesu Kristo. Na kama mnavyofahamu, mahali pote Afrika, wazee wanapokaribia kufa, wazee wanapokaribia kutoka, maneno yao ya mwisho yanakuwa na kitu kikubwa. Yaani mzee akiwa amelala, watu ndipo wanapoulizana, mzee sema neno, utasikia ile nyumba achukue. Watu wanasubiri huyu achukue huyo, watu wanamwangalia baba achukue nani, utasikia tu achukue, achukue. Hapo watu hawataki afe, amalizie bana, achukue maneno. Kwa hiyo haya ni maneno ya Yesu Kristo. Sasa washiriki wenzangu, labda nilisema hivi, nimesema hivi, natamani kufundisha Yohana. Kwani kwenye Biblia kuna kina Yohana wangapi? Kuna Yohana Mbatizaji, ni kweli eh? Ni kweli eh? Kuna Yohana wa Ufunuo, alafu kuna Marko aitwayo Yohana. Je, huyu Yohana aliyeandika hichi kitabu ni Yohana yupi? Mbatizaji, Yohana aitwaye Marko, ama ni Yohana tofauti nao? Hiyo utaijaza kichwani. Taarifa ni hii, Yohana huyu na Yohana wa Ufunuo ni Yohana huyu, ni mwanafunzi wa Yesu, mwana wa Zebedayo, yule apendaye. Kwa hiyo anaporipoti Kuna kitu kikubwa sana tunataka kukisogelea hapa. Unaposoma Biblia, nimesemaje? Kuna mambo mawili ya msingi ya kuzingatia. Jambo la kwanza, kuna kitu tunaita pericope. Pericope ni wazo limeanza wapi, limeishia wapi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, angaika sana na taarifa kujua mwandishi anakusudia nini, na kwa mantiki hiyo nataka tujifunze mwandishi alichokusudia katika sura hii ya 17. Ujumbe haufanani kuanzia tu moja mpaka mwisho, ina vipande vipande. Hiyo vipande vya mawazo na mtiririko vinapoanza na kuishia, ikianza tena na kuishia, vinaitwa pericope. Sasa kwenye sura hii ya 17 kuna kipengele cha kwanza ambacho ndicho kinachoanza kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 5. Hiyo ni habari inayojitegemea, na mimi nataka nisome 1 mpaka 5, ila eneo la mkazo ni fungu la 3 na sitahama, nitakaa hapo kwenye 3. Sasa una maana gani? Ina maana hii, ukisoma anasema hivi kwenye aya ya kwanza, maneno haya aliyasema Yesu. Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika. Kumbuka kule alisema saa yangu haijafika, ila hapa anasema imekwisha kufika. Mtukuze mwanao ili mwana wako naye amtukuze, akutukuze wewe. 2, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimemtukuza duniani, hali nimemaliza ile kazi ulionipa niifanye, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako. Haya maneno haya yana mtiririko. Hii ni perikopu moja. Ukiruka ukienda sehemu ya pili utachanganya wazo. Kwa hiyo wazo ni sehemu hii. Sasa unaposoma Biblia angalia sana vitenzi, vitendo. Ukisoma aya ya 3 anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue. Hilo neno wakujue ndilo ninalotaka tulitilie mkazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, je, unamjua? Sema tena, unamjua? Unajua hili fungu Pasa Magere ni miongoni mwa mafungu niliyokuwa nayapenda sana, maana kwenye midahalo yoyote ya Kiislamu wanasema mpe, tuambie Yesu ni nani. Sasa utakuta Wakristo wanahangaika, unaambia mpe 17:3 Yohana, na uzima wa milele ndio huu. Aha, wakujue wewe ndio na Yesu Kristo. Asante sana. Aliyefanywaje? Aliyetumwa. Yeye amefanyaje? Ametumwa. Kwa hiyo yeye ni nani? Mtume. Takbir. Sasa watu wamenyong'onyea. Kwa hiyo fungu ni miongoni mwa mafungu ninayoyapenda sana, kwa sababu kwa Kiarabu linasomeka hivi: wa hadhihi hiya alhayati ali baadiyahi an yafirauka anti ilahi ali wahdi alhaqiqa ayesu almasihi allazi antarasarahi, kwamba wakujue wewe, wakujue wewe na Yesu Kristo uliyemtuma. Haishi hapo. Ili ufurahie Biblia, samahani kidogo, ili ufurahie Biblia, Biblia iliandikwa kwenye lugha tatu. Lugha ya kwanza iliandikwa kwa Kiebrania ambayo ni Agano la Kale, lakini Agano la Kale limeandikwa kwa lugha mbili. Ukisoma sura ya Danieli sura ya 2 kuanzia aya ya 4 mpaka Danieli sura ya 7 aya ya 28 hapa hivi, hiyo iliandikwa kwa lugha inaitwa Kiaramu.
Maana walipokuwa utumwani lugha mama Babeli ilikuwa ni Kiaramu. Ukienda Ezra kidogo unakuta Kiaramu, ukienda na Nehemia kidogo unakuta Kiaramu. Ukiachana na hizi lugha mbili, ukienda lugha ya tatu ni lugha ya Kiyunani ambayo ilikuwa ni lugha ya kisomi wakati huo, na hiyo ndio inaandikwa kwenye aya hii ya 17:3 Yohana. Yenyewe inasomeka hivi. Aya yote nitayatafsiri, wewe nichukulie muda tu kidogo, maana nimesema nitafundisha. Inasomeka haute de estin he ainosi zoe, huu ndio uzima wa milele. Hina ginoskosin seton monon elthon theon kaihon epistelas elthon Christon. Akitamka maneno haya ginoskoskon, kwa maana wakujue. Hili neno wakujue ndilo ambalo nakazia, wakujue. Muulize jirani yako, je, unamjua? Sasa unataka kusema nini? Unajua kuna hatari ambayo leo hii inaonekana na wako watu wanadhani wanamjua, na kuna watu wanapodhani wanamjua wana vitu vyao na vipimo vyao na hali zao wanavyopimiana ili mtu fulani aonekane anamjua Mungu. Waadventista wa Sabato, marafiki zangu tulioko hapa, swala la kumjua Mungu sio kuwa na taarifa kuhusu Mungu. Sasa nenda mbali kidogo, wacha niwasogelee, niwaambie hivi, sio swala la kwamba unajua Biblia iliandikwa kwa Kiaramu, hiyo sio kwamba unamjua Mungu. Sio swala la kujua imeandikwa kwa Kiebrania, hiyo sio swala la kwamba unamjua Mungu. Sio swala la kwamba unaweza kudadavua ukasema unajua Biblia iko vizuri sana. Biblia inasema heri asomaye na heri asikiaye. Kuna watu, sio swala la degree, sio kwamba swala una masters. Hapana, kumjua Mungu ni zaidi ya hapa. Muulize jirani yako, je, unamjua? Pasa, nenda mbali kidogo. Unajua Pasa Magere, mimi nilijua ukiwa mchungaji wewe ni tayari unamjua Mungu. Wewe pasa, wewe tayari unamjua Mungu. Hapana, kuwa pasa ni jambo moja na kumjua Mungu ni jambo lingine. Unajua wako watu wanadhani wewe, kwa hiyo ukiwa katibu kuna mahusiano gani ya kuwa katibu? Hata vikoba vina makatibu. Yaani kuwa mhazini wa kanisa sio kipimo mtumishi cha kwamba unamjua Mungu, maana hata baa kuna wahazini. Unatuambia kuimba, kwa hiyo ukiimba, kwa hiyo so kuimba, si kuna watu wanapiga live band na watu wanapiga gitaa, kwani kuwa fundi mitambo? Sikilizeni niwaambie, kuna taarifa na kuna kumjua Mungu. Unajua, sikiliza haya, mimi nalijua kanisa. Kulijua kanisa linaweza likawa jambo moja na kumjua Yesu ikawa habari nyingine. Sisi tulizaliwa humu. Ehe, kwa hiyo ndiyo ulizaliwa, kwa hiyo so sisi hapa Kishiri ndio tuliweka msingi, sisi tunajua kwaya tuliitoa mbali. Haya mamdogo, uliitoa mbali, haya ipeleke sasa mbinguni. Sisi ndo tulianzisha hapa. Sawa. Kwa hiyo sio swala la kuanzisha, sio swala la kuzaliwa, sio swala ya kwanza wa kanisa, sio swala ya kwamba unaijua idara ya vijana. Haya, unajua nishati ya chura, una nishani ya chura, una nishani ya moto, una storytelling. Haya, mkanda umejaa. Kwa hiyo sawa, wakati kifua mbele, macho yametamea katikati. Haya, sawa. Kwa hiyo sawa, tumeweka usawa kati, macho mita 100, tumeangalia mbele, mkanda umejaa, pini zimetawala. Haya, kwa hiyo Kanisa hili kipindi cha kwanza, kipindi cha Edeni, kanisa lilitoka Edeni kaja mpaka 1844 hapa 22 Oktoba hapa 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 miisho hapa, unabii wa 2300, miezi 42, siku 1260, wakati nyakati na nusu wakati, 7:25 Danieli tawadhoofisha walio juu. Ni sawa sawa. Kwa hiyo hivi unajua, unaweza ukameza haya yote ukakariri haya yote na ukawa unasimulia hawa watu wote, na ukikaa hivi ni kana kwamba kweli. Swali, muulize jirani yako, unamjua? Unajua Wasabato, tuache mikwara ya dini, tuache mikwara ya dini, tutafute Mungu. Watu wanashindania tu hapa, huyu amenyoa pambano kuu, huyu amenyoa pambano kuu, anamsema huyu ambaye amelaza, huyu naye amechana lakini ameweka piko, huyu naye nyusi ametinda, sisi ikawaje hapa, huyu sio, huyu haendi. Wewe mtafute kwanza Bwana. Bwana akikaa kwa mtu, Bwana pasta akikaa kwa mtu, anamfundisha namna ya kuvaa, akamfundisha namna ya kuchana, akamfundisha namna ya kutembea, akamfundisha namna ya mahusiano, atafundisha. Waadventista wa Sabato tunamjua. Uzima wa milele ndio huu. Jamani, wangapi wanautaka uzima wa milele? Mnautaka kabisa na mnataka kwenda mbinguni? Ila mbinguni sio daa, mbinguni sio ngwani. Yaani wewe ngwani baba utebele ngwani, ah, wewe lolo baba wewe bado magere, kumbe hujachangamana vizuri. Ngwani ni daa baba. Yaani wakikwambia na wewe, mimi nawaambia unene na leso kama wa ngwani, nimetokea kule mwani kule pwani da. Mbinguni sio da. Wapendwa, ni hivi hivi, itatufaidi nini? Tuko ndani ya kanisa lakini tuna dini ya firigisi. Pasta, nenda mbali kidogo. Hivi unajua firigisi? Firigisi mnajua eh? Nje nyama, ndani mchanga. Kuna usanii hivi, yaani mtu ukimwona ni kama kweli, lakini sio sana, yaani ni kama kweli hivi, lakini sio kweli. Yaani akiimba ni kama kweli, lakini sio kweli. Maana anakuambia acha uzinzi, lakini yeye ana danga lake kwenye kwaya, lakini hapa anasema acha uzinzi, ndio ni kama kweli, lakini sio kweli. Hatuwezi kuigiza Waadventista wa Sabato, tumaanishe mbingu ni halisi na Mungu ni halisi katika jina la Yesu aliye hai. Na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu. Sikiliza hayo maneno, Mungu wa kweli, Mungu pekee. Hayo maneno hayakuwekwa hapo kukoleza, yana maana. Maana yake anasema Mungu mmoja. Wewe unamjua Mungu na una chale mbichi na unatembea na hirizi na unaenda kwa waganga na uko hapa. Sasa Mungu pekee, wewe na Mungu mmoja, wanaomjua Mungu wamjue Mungu tena peke yake. Mtu analoga yuko kanisani, analoga yuko church, yuko kanisani, anaenda kwa waganga wa kienyeji. Watu hawawezi kulima mpaka waende wafanye namna, hawawezi ndoa zao ni mpaka wafanye namna, watoto wao wakitaka kwenda shule wafanye namna, na huyu bado yuko hapa anasema namjua Mungu. Ukimkuta anaimba utasikia hatumo umo.
Hatumo wapi? Hatumo, wewe umo. Hatumo vipi? Hatumo. Waadventista wenzangu, swala la kumjua Mungu ni swala la ndani kabisa, na uzima wa milele ni matokeo. Yaani ni matokeo. Sasa kabla ya matokeo lazima uhangaike na mchakato. Watu wanataka tu mbinguni, yani mbinguni tunaenda, we unaenda? Zugane hapa, kila mtu anajua maisha yake. Kuna kuzugana kwingi, maisha kama ya wanandoa. Ndoa changa zina mambo yake. Ndoa changa unajua wanaweza wakadundana hapa, alafu akaja mgeni wakapatana kwa muda, wakashika wote kuku kama kweli, lakini sio kweli. Wakachinja kuku, wakahudumia mgeni. Mgeni akiondoka wanakuambia vita inaendelea, aluta continue. Alafu mgeni alipokuja ulitaka kunizoea, mimi sizoeleki, mimi sio wa kihivyo, usinichukulie kawaida. Ukiwasimamisha wanakuja hapa mbele, hata mikono wanashikana, ukiwaambia tabasamu, lakini kila mtu hapa anasema yani, usione tu nilikutabasamia pale kanisani, usione kama ile tabasamu yangu ni kivipi sana. Wasabato na Wakristo wenzangu, swali, unamjua? Hivi wanaomjua Mungu wanaishi wewe unavyoishi? Unajua kwa watu wako hapa, yani hata dada mke wa mtu kabisa ameolewa, akivuka tu hapo barabara akawa maeneo ya Igoma, aliolewa upande huu, ila akifika ile lami ya kwenda hivi, ile lami ile ya kwenda hivi, ukimuuliza dada umeolewa, anasema ya, lakini sio sana, sijaolewa sana. Na anaombwa namba, anatoa namba ya simu, na ukikosea unamuuliza 6, anakazia 9 6 9. Huyu hajakusudia, hajakusudia. Hatuwezi kuwa na mambo ya usanii usanii, watu kana kwamba ni kweli. Leo kanisa hili ukitafuta vijana walioko serious, sisi tunaoandikisha ndoa ndio tunajua. Unamuuliza binti, yaliyomo yamo? Utasikia tu, ah, pastor, Mungu anisamehe. Wapendwa, maisha ya kuigiza yamepitwa na wakati. Angalia hali yako ya kiroho. Na unajua moja mgogoro, watu sasa hivi wanapambania sana ushirika wa kanisani, anataka na kate rufaa na conference. Ushirika wa mbinguni unautetea? Tumefutwa kwa makosa, utaratibu wa kufuatwa, kanuni ya kanisa ni sawa. Ule wa juu, ule wa juu. Swali ninaloliuliza, hivi mbinguni wakipiga hesabu ya kwamba wana watu wao, we umo? We umo? Mimi nipo. Kuna maisha fulani hivi ya ujanja ujanja hivi, ya mtu kuonesha hivi, na akiwa hapa ni waajabu huyu. Kuna baba mmoja akiwa hapa, unaona kama ana mke mmoja, lakini ana kikosi cha mpira. Kikosi cha mpira. Yani ana watu, mwingine amesevu mizigo stendi, ameseviwa mtu engineer wani, matofali. Mama akiangalia anasema huyu mume amekaribia kutoka kwenye nyumba ya kupanga, kumbe hamna cha mzigo stendi, huo ni mzigo wake yeye. Hamna matofali, ni matofali yake mwenyewe, na hautayaona saiti. Wapendwa, imetosha. Maanisha katika jina la Yesu aliye hai.
Unajua, ili ujue hali ya kiroho imekufa, hamu ya maombi imeshuka. Wewe ukiamka mwenyewe una uwezo wa kuomba, yani Baba nakushukuru. Achana na mambo ya familia, yani ukasema Baba ninakushukuru, ukaomba ukamaliza, ukaangalia kesha. Kati ya Facebook na status yako ya WhatsApp na maombi, ukiamka kipi unaanza? Watakuwa wameview wangapi? Hali ya hewa, hali ya hewa. Unajua wangapi wameweka ile, siku hizi si wanaweka ile ya kijani ile chwa, ile lafu ya kijani chwa, aone zimetiririka ngapi pale asubuhi hiyo. Hivi unajua unaweza ukaita kijana wa Kisabato akamwambia kijana, njoo jamaa yangu njoo hapa, nitajie wanafunzi wa Yesu Kristo 12 wale kwa mtiririko. Sawa baba, taja. Alafu kuna mmoja alipotoka ikaja sabu. Akamwambia hapasa, wanafunzi wa Yesu kabisa. Tufanye Mathayo. Pasa nitakuwa nimepatia. Tufanye Paulo je? Hamna, huyo hayupo. Huyo kweli. Alafu mbadilishie kibano, mwambie sasa nitajie first 11 ya Yanga. Alafu nipigie na sabu, alafu nipe na dirisha dogo. Alafu ukigeuza mwambie sasa nipigie kikosi cha Yanga cha Simba. Nipigie sasa Simba na sabu yake na first 11 na golikipa na yupi sabu golikipa, kocha aliyetoka nani, aliyeingia nani. Alafu tuhame hapa Bongo sasa twende mbele sasa. The Blues, the devil, the Ladies sio nini? Anajua kikosi cha Bongo, akimaliza cha Bongo anakutajia vya mbele. Wanafunzi wa Yesu hawamo. Vitabu tu vya Biblia havimo. Ili ukimkuta anasema sisi tunamjua bwana. Si ndo watoto nini hapa Kishiria. Si tunamjua. Wapendwa, hatuwezi kuingiza maisha ya kiroho ni swala la mtu mmoja na Mungu. Wewe jiulize, unamjua? Watu fulani wakaimba, kumjua Yesu ni zaidi ya vitabu, ni zaidi ya kufafanua. Kumjua Yesu ni mpaka aingie Yesu Kristo, awe ni personal God, awe Mungu wako binafsi, na vingine vyote visichukue nafasi ya Mungu. Kumjua Mungu, kumjua Mungu, kumjua Mungu. Na anayemjua Mungu utaona matokeo ya kile ambacho Mungu anafanya ndani yake. Anachokifanya Mungu utakiona nje. Ukiona bado binti amebana nguo, maumbile yamejichora, na bado yuko ndani ya kanisa, kanisa linakuwa kana kwamba ni baa, kanisa linakuwa kana kwamba ni danguro. Na ukimuuliza, na unasikia kuna watu wanakuambia ngano na magugu vikue pamoja. No, thank you. Kanisa sio baa, kanisa ni mahali pa Mungu. Wanaokuja lazima warekebishwe na kufaa kwa ajili ya umilele. Haiwezi kuvumilika. Haiwezi kuvumilika. Lazima kila mmoja na ajichunguze, aoji mtindo wake wa maisha. Kwa kawaida huwa najiuliza swali langu binafsi. Unajua, tukiacha kuzuga, kila mmoja hapa anajua hali yake ya kiroho. Hivi Yesu akija sasa hivi, nimesemaje? Wewe kwa hali unayoiona unaondoka. Tuache kuzuga na usinijibu, wewe jiulize mwenyewe ujijibu. Yaani pakatokea hili paa limefunguka. Na waza tu kwa sauti. Watu wa Kishiri hamjambo. Usijibu, ni Yesu anauliza. Watu wa Kishiri, habari za leo. Huwezi ukamwambia Yesu shikamoo. Yaani kwanza utaanza kuhangaika tu.
Ah, baba umekuja? Shikamoo Yesu. Marahaba. Maana itakusumbua, nimwambie Bwana Yesu asifiwe, maana ndio mwenyewe. Na sasa watu wakishiri, baba baba. Nilikuwa nawaza twendeni. Jamani, si inafurahisha kwenda eh? Ah, si sasa hivi tu, kwanza jua kali, hamna hali ya hewa. Yaani sasa hivi na watu wazima wawahi, maana wanadaiwa vikoba. Yaani hiyo ndio itakuwa ni mbinu wapotee. Sasa wanangu, nyinyi mnajua ya kwamba mbinguni hakiingii kinyonge, ni kweli? Sana. Ila kujua tunajua. Haya, kila mtu atubu dhambi zake. Ninawapa dakika 3, ila kwenye kutubu kwako usitubu jumla jumla, yani usiseme tu uzinzi. Taja kama umelala na mwamtumwa, mwanaidi, sikujua, si watu, semeni, si kitu. Hatari itakayo kuwepo ni muda hautatosha. Utasikia tu time is out, time is out, stand up. Unajua kuna watu wamemiliki dhambi zao. Anakuambia kabisa mimi kwa yote lakini kwa hili. Unajua mimi naongea na vijana. Hata leo asubuhi nilikuwa naongea na kijana mmoja amenipigia simu, anasema ni pastor, mimi mambo yote yako sawa ila shida watoto pastor. Sasa wakisema watoto msidhani kwamba amejifungua watoto. Yaani vijana hapo wameshanielewa zaidi ya mara 3. Si mnaelewa nikisema watoto eh? Nataka niwaambie hivi, hakuna kijana anayeweza kuhimili. Hata yule Yusufu. Moja kitu kilichomsaidia kwanza alikimbia. Si mnafahamu hilo? Mpaka mambo ya nini, yani alikimbia. Ukimjua Mungu, unajua kuna vijana hata leo, kizazi cha leo, vijana wanataka kulelewa, wanawataka watu wanaitwa mishangazi. Yaani watu wanataka maisha mseleleko baba. Kuna akina mama wale wanaofanya kazi kwa bidii, vijana wanataka walelewe, yani mishangazi. Yani vijana wao hawataki kazi, wanataka mishangazi. Na wasichana sasa hivi hawataki vijana wenzao, wanataka masponsa. Wapendwa, hatuwezi kufika ulimwengu unakotaka, lazima tuupindue ulimwengu wamuone Kristo tunayemwamini. Tutakuwa wasanii hata lini? Ninapotaka kumaliza, Pastor Magere, wakujue na huu ndio uzima. Sio swala la kwamba wana taarifa, wakujue wewe Mungu. Na unajua kama nilivyosema, kilichoko ndani kitatoka nje. Kitatoka tu. Kitatoka tu. Yaani wewe huwezi ukasema unamjua Mungu na kuna mtu huongei naye. Yaani huongei na mtu. Hapa ni mjini, mjini chuo kikuu, kila mtu na zake. Hanivalishi, haniogeshi. Hivi unajua ni maneno ya shetani kabisa. Simshobokei mtu, anajikuta sana, yani anajikuta keki. Hayo maneno sio ya Mungu. Na kuna watu hata ndani ya kanisa hawaongei, hawasalimiani. Ila ukiwakuta wanaimba, twenenda Zayuni mji mzuri, na wanaimba kabisa, umetuchoremo kukawia hivi, akili ya mamdogo unaenda. Mbinguni. Sio kwamba sisi Mungu hatutaki, ila maisha tunayoishi ndio yanayotufanya tusiende.
Kuna wainjilisti walisafiri, walipitia hapa Tinde, wakawa wanaelekea Tabora. Wainjilisti wa vitabu wamechukua gari pale Shinyanga, wameenda huko mambo yao ya vitabu. Walipofika Tinde, akapiga mkono baba mmoja, samahani, wainjilisti ni watu wa Mungu. Wakasema karibu. Wakamwambia bana, akaomba naomba niingie ndani. Wakamwambia karibu ndani, nafasi ipo. Wainjilisti hawawezi kuwa wachoyo. Gari ikaanza. Walipoenda mwendo wa dakika 10, yule baba alikuwa na kiberiti chake cha gesi na sigara, akawasha chwa, akapiga pafu shwa. Wakamwambia baba, sisi ni watumishi, sio watumishi tu, Waadventista wa Sabato, hatuvuti sisi. Zima. Akachikichia. Wakaenda mwendo wa dakika 15 yakamshinda, akawasha chwa. Wakamwambia, baba, kwani mbona huelewi? Akasema basi nimeelewa. Wakamwambia mambo ni haya, aidha ushuke, na ukiwa unashuka sasa tuwezi kusubiri anayevuta sigara, tunaendelea, ama uache kuvuta twende. Akasema tuendelee. Ilipofika dakika 5 akasema jamani, nishusheni. Nishusheni niendelee na mambo yangu. Mbinguni, kule mbinguni, we kama ni mzinzi na umeambiwa malaika ni wazuri wa sura, na watu tukiwa mtakatifu, wewe utakuwa unaanza kubonyeza watu, ndio kitakacho kuponza. Mungu anasema wewe shuka. Kwa hiyo kabla hujaenda unaambiwa wewe baki hapa. Barabara zenyewe ni dhahabu, utatafuta sululu kweli wewe ukauze? Yaani kwamba Mungu, yani hizi zimechenjuliwa kabisa. Hapa tumehila waziwazi. Baba, wacha nitoke na changu. Mungu anasema wa hivi haendi. Swali, unamjua? Na kama unamjua kweli, mbona uko hivyo? Kuna kina mama wako hapa ni wakali nyumbani, ni wababe, akija hapa kama mtu. Yaani ukimkuta mama amekaa, amenyoa pambano kuu, mama sketi yake ndefu kama mama Ellen G. White vizuri, amekaa hapa. Wakienda nyumbani, mme wake Pastor Makere, mimi waga kuna vitu vinanisumbua akili. Unajua mimi nikienda makambi kuna vitu najifunza. Mimi jamani nilikuwa Muislamu. Kwa hiyo kanisani Bwana amenileta huko. Makambi ya Wasabato ndio nimejifunza mambo mengi sana. Ukienda kwa Wasabato unakuta yale mamama ya Kisabato. Hapa yameweka bomba la kunawa hapa. Wanaanza kwanza na bomba la kunawa, alafu linafuata buffet. Utakuta mmoja ameshikilia sahani ya tishu zile. Mmoja anafungulia. Ikiwa ya moto anakuambia pasta, pole. Kwanza unafunguliwa una test. Kwanza anaanza yeye mwenyewe. Mama ya Kisabato yako sawa. Yanafungulia yanajiweka hivi. Sasa, oh, pasta na wewe? Oh, bao anaomba hapo vipi? Mbao it's okay. Unanawa eh. Ukimaliza kunawa hawataki wewe ushike ti, wanakupa. Pasta karibu. Unawa. Ukitaka kutupana pasta samahani. Anaweka. Alafu zinaanza kutambulishwa bidhaa hapa. Pasta, huyu ni kuku, hawa ni Wasingida. Hii ni Tabora, hii pasta, hii ni Tabora. Huyu ni wa kuoka, huyu hatukuweka maji. Inatajwa. Ukifika kwenye matunda utasikia haya ni matunda ya moto pasta, haya ni matunda baridi. Sasa ukidhani ya moto na baridi sio kwamba yametoka kwenye friji. Ya moto ni yale yote kama machachu machachu, ilivyo nanasi, machungwa, machenza ni moto hayo. Ukifika huku baridi ni kama mapapai, parachichi, tikiti, ndizi. Na ukitaka kubeba, no, pasta nitakuletea. Wanaleta mezani. Ikiletwa mezani hatoki. Mama wa Kisabato anakuangalia. Ole utafune jiwe.
Kama oh, pastor pole, ni katika kuchambua pastor, utoe radhi, haitaji you know, na wewe ukiwa pastor wewe kazi yako ni kuitikia. Baya. Uchungaji una raha yake, usipayuke payuke. Baya. Yeah, sawa. Akiona unakaribia kumaliza, juisi ziko hapa, unaambiwa hii pasta ina asali, hii ni maembe, hii ni nini, pasta nikuwekee kipi? Unachagua. Ukitaka kumaliza chakula sema pasta niongeze nini? Sasa kina mama, mimi nawauliza, haya mnaotufanyia wachungaji sisi, waume zenu mnaofanyia? Sisi mnavyotufanyia tunaona kana kwamba mnamjua Mungu sana. Swali, waume zenu mnawafanyia? Ila we baba, ili ufanyiwe, maana unataka utambulishiwe kuku wa Tabora ulileta maana sasa ili kuku atambulishwe kwamba huyu ni wa Tabora ni lazima aletwe. Wewe ulileta ili waseme haya ni ya moto na haya ni ya, uliacha ya moto na ya baridi. Muulize jirani yako, je, unamjua? Mpendwa, imefika mahali tuone uungu katika maisha halisia. Maisha halisia. Unaijua hali yako ya kiroho, unajua namna unavyoelewana na Mungu. Swali liwe moja tu, Yesu anaposema wakujue, unamjua ama unalijua kanisa? Unamjua Mungu? Unajua historia ya Biblia? Hivi unajua hii Biblia, hata tukikusanya watu hapa, vijana wa mtaani ambao hawajabatizwa, tukawafundisha vitabu ni 66, Agano Jipya, Agano la Kale, hivi ni vya historia, hivi ni vya nini, wanameza. Mimi hivi vitabu hivi, watoto wangu wadogo wa miaka 6, ukiwaambia simameni hapa Kulwa na Doto, watakutajia Mwanzo nini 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 nini, wanasimama wanasema sisi ni Waadventista, tunamngoja Yesu mara ya pili. Inaweza ikawa notes. Swali, unajua? Tusimame. Wapenzi wa Bwana, tunataka tuombe, ila we moyoni, yani we moyoni kabisa unajishuhudia kabisa kwamba ni we na Yesu ni kindakindaki, yani mmeshibana, yani mpaka unahisi muda kidogo una miss. Kuna vijana hapa yani wachumba zao, yani wanawaandikia tu message muda wowote, nimekumisi. Akitoka tena akiongea anamwambia nimekumisi tena, anamwambia yani nimekumisi tena. Yani inafika mahali unamisi maombi kiasi kwamba yani nimemisi kuongea na Yesu, nimemisi. Maana watu wamejaa hivi, ikifika mchana utakuta mtu, watu wanaenda kuangalia tamthilia baba, movie, mambo yao. Simu sasa hivi Facebook, watu hawachagui cha kuangalia, hawachagui maneno, wanaangalia chochote, wanapita popote, wapo kwenye magrupu yoyote, picha za uchi, mikanda ya ngono, vyovyote vile wanaangalia, wanajiposti. Hao ni wacha Mungu. Wapenzi, Yesu anakuja tena. Nasema hivi, anakuja tena. Mwana Maria Aliza hangi, anakuja. Wapenzi, kila mtu autafute uso wa Mungu. Dini ya usanii imeisha. Watu wa Kishili mnafanya vizuri uinjilisti, mnafanya matoleo, lakini haya msukumo wake sio tu kwamba mpate sifa na jimbo, mpate sifa na mbingu. Sio kwamba tuseme walikuwa wa pili mbinguni, waseme watu wa Kishiri ni watu wangu. Na ndio maana tukasema Mungu ni kiini cha kazi. Lolote tunalolifanya tuwe connected na Mungu, tuunganishwe hapo na Mungu. Umuone Mungu kwenye maisha yako. Sasa tutaenda kuomba. Ile praise team ije tuimbe wimbo nataka nimjue Yesu. Na wakati tunaimba, kila mtu na ajihoji moyoni, kwani unataka kumfahamu zaidi na zaidi? Nataka nimfahamu, nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu zaidi zaidi, nataka nimfahamu, niwaonyeshe wengine upendo wa Yesu Kristo. Ni kweli unataka kuwaonyesha wengine? Mbona kuna watu usemi nao? Mbona mke wako unampiga? Mbona mawifi zako? Mbona kwenye ukoo wewe kana kwamba sio Mkristo? Mbona na majirani zako watoto wao hawawezi kula kwako? Umerundika pale nguo, kuna watu wanatembea uchi barabarani hawana nguo, kuna watoto hawana. Wewe ya kwako umeweka kama makumbusho. Huyo ni Mkristo anayesema nataka nikae naye, niwaonyeshe wengine upendo, upendo, upendo. Upendo ndio huu. Wewe kweli unamjua na zaidi na zaidi una hamu ya kukaa naye, unamjua. Yesu akasema uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na pekee. Wimbo nambari 54, tuimbe kwa kutafakari, kila mtu ahoji, na yule anayesema niko hapa pasta, nataka kutoa maisha kwa ajili ya ubatizo, yeye pia nitamkaribisha. Kwa hiyo ajiandae moyoni, na umuulize jirani yako sasa hivi kabla hatujaomba, muulize, je, umebatizwa? Na akikwambia bado, mwambie wito utakapotoka nitakutia moyo, unaweza ukasogea naye. Kwa hiyo wacha tuimbe wimbo huu, alafu baadaye nitawaambia cha kufanya. Wimbo nambari 54, karibu.
Nataka nimjue Yesu, nataka nimjue Yesu, na nizidi kufahamu neno lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nifahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu, na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi, zaidi, nifahamu Yesu, upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka tena zaidi, daima kupamba Mapenzi yake
Nifanye yale
yale
yanayopendeza zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nikae
kae naye
kwa mazungumzo
matamu nizidi
kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili.
Sasa wale wote wanaotaka kubatizwa ni zamu yao. Kama yuko mtu yuko hapa anasema, pasta, hapana, nataka kutoa maisha yangu kwa ajili ya ubatizo, na umeshamuuliza jirani yako, umempata rafiki, tembea naye aje hapa mbele. Kama yuko mtu yuko hapa anasema, nataka kutoa maisha yangu, nimeamua mimi nikae na Yesu, natamani kubatizwa, niko hapa. Na kama wewe una jirani yake, uko hapo, uko jirani naye, muulize tena, je, unataka kubatizwa? Na akikwambia ndio, mtie moyo, sogea naye hapa mbele, uje naye hapa mbele. Njoo, njoo. Kuna mtu yuko mahali, kuna mtu tu namgoja yuko hapa. Sogea, mchungaji yuko hapa tayari kukupokea. Yuko mtu anayetoa maisha yake, anasema mimi nataka kubatizwa, nataka kutoa maisha yangu kwa ajili ya wokovu. Mtu mmoja tu yuko hapa katikati yetu, sogea hapa mbele. Mtie moyo. Kuna najua hili nalo ni pambano. Yuko mtu anaogopa, anasema itakuwaje nikibatizwa? Hebu mtangazie Yesu ushindi, mwambie imefika saa yangu ya kukukiri mbele ya watu. Yuko mtu jirani yako? Kuna mtu mahali anasema mimi ninataka kutembea. Mtu mmoja mahali anasema nataka nimjue huyu Yesu. Asante. Naona kama kuna mtu mahali anakuja, kuna mtu mahali. Amen. Amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki mama. Asante sana. Kuna mtu nachoongea naelewa, kuna pambano. Yaani yuko mtu anataka wewe umsaidie. Usichukulie kawaida, muulize. Kama una mtu amekwambia hapana, mimi nataka kubatizwa, huyo mshike mkono uje naye kama mama huyo alivyofanya. Najua kuna pambano mahali. Kama kuna mtu yuko hapa, kuna kijana yuko hapa hajabatizwa, anasema nataka kutoa maisha yangu, yuko hapa, njoo rafiki yangu. Na mgoja mtu fulani tuingie kwenye maombi. Kuna mtu mahali, yaani yuko mtu hapa ambaye yupo anaogopa, ana wasiwasi. Nataka nikuhakikishie Yesu ninayekuitia hapa ni usalama wa maisha yako, na ni rafiki yako, na ni mwokozi wako, ambaye yeye anajua shida ulizonazo. Yeye ukiwa naye ni salama kwenye maisha yako. Yuko mtu mahali, mtu mmoja yuko hapa anasema na mimi nataka kutembea. Yuko mtu kama miguu imekuwa mizito kabisa, nyosha mkono, tutakufuata. Sema niko hapa. Yuko mtu mahali anasema na mimi nataka kutoa maisha yangu kwa ajili ya ubatizo. Kuna mtu mahali? Kuna mtu? Amen. Amen. Sasa tutainamisha nyuso zetu. Asante. Naona yuko mtu, bila shaka anakuja. Amen. Amen. Asante, karibu. Wengine wako darasa la ubatizo, wametoa, wanataka kubatizwa, wanataka kubatizwa.
Sio swala la wageni, wako watu wako kwenye lile darasa wanasema tunatoa maisha, tunataka kubatizwa. Ubatizo unapotangazwa tunataka kubatizwa. Watembee, watembee. Basi tutainamisha nyuso zetu. Tafakari maisha yako, ona kule kote Mungu alikokutoa tangu utoto, namna alivyokupigania. Tafakari namna alivyokutendea, alivyokuvusha kwenye hivyo viunzi mpaka sasa, alivyokukwepesha zile ajali, alivyokuokoa na zile changamoto. Ona alivyoponya watoto wako, alivyoponya kwenye familia yenu. Ona miujiza Mungu aliyoifanya. Tafakari hayo yote, lakini jihoji mahusiano yako binafsi na yeye. Hivi mnapendana kiasi hicho wewe na Mungu? Unampenda Mungu? Una hamu ya kujifunza habari zake? Sasa ongea na yeye, mwambie akusamehe, lakini mwambie wewe na yeye unataka kumjua, na chochote kinachokuzuia wewe na yeye msikae vizuri, kipeleke mbele zake. Karibu. Baba, asante kwa ajili ya watu wa Kishiri. Baba, tunatamani tukujue wewe. Haijalishi tumezaliwa kanisani, haijalishi sisi ni wachungaji au wazee wa kanisa, haijalishi sisi tumebatizwa, tunataka tukujue wewe. Tafadhali Yesu, tusaidie kukujua. Hamu yetu na nia yetu ni kukujua wewe zaidi na zaidi. Na kama kuna dhambi na ubaya, samehe makosa. Na baada ya haya yote tunatamka baraka kwa jina la Yesu. Watu wa Kishiri, Bwana na awabariki. Kama kuna mgonjwa apone kwa jina la Yesu. Kama kuna anayetafuta ndoa akaipate ndoa. Kama kuna ambaye hana amani akapate amani ya moyo. Uso wa Bwana uende pamoja nasi sote katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.